Unaweza ukawa ni mtu ambaye unafanya vitu vyako kwa msimamo, alafu vitu pia vinakubali ama vinaitika, vinakwenda vyenyewe, yani bila kuvitrendisha, bila kuvifanyia makiki na vitu kama hivyo hapo. Sasa hii ni story ya rapper Kendrick Lamar ambaye tunafahamu waga ni mtu ambaye anafanya kazi zake kwa malengo, yani afanyagi tu kwa sababu tu anakurupuka ama kwa sababu afanye amekaa kimya muda mrefu. No, anaweza kata miaka 5, miaka 4 asiachie muziki wowote, asiposti kitu chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia asionekane labda sehemu yoyote pia. Huyu jamaa wa tofauti sana. Sasa leo nataka nikuletee story mpya ambayo Kendrick Lamar ame break the line, umeona, yani ni kama vile amevuka mipaka sasa. Huyu jamaa ni moja kati ya wasanii wa hip hop nchini Marekani ambao wamefanya maziara makubwa, na maziara hayo ambayo yameyafanya, maziara hizo ambazo amezifanya zimeingiza mkwanja mrefu zaidi kushinda msanii yoyote wa hip hop nchini Marekani. Umeona? Sasa kupitia ziara yake ya The Big Steppers Tour imekuwa ni ziara ambayo imeingiza mkwanja mrefu zaidi kwenye career ya muziki wa hip hop kwa muda wote mpaka sasa hivi, kwa sababu imeingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 110.9 ambazo convert kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 260. Umeona, kwa jumla ya tiketi 929,000. Umeona, kwa maonyesho 73 tofauti. Imagine maonyesho 73 ambayo yote jumla ya tiketi ambazo zilikuwa zinauzwa ni zimefikia 929,000. Ameingiza zaidi ya bilioni 260 ambazo ni dola milioni 110.9 pesa za Kimarekani. Hii tour ya The Big Steppers Tour ambayo amekuwa akiperform nyimbo zake nyingi nyingi ambazo zimekuwa zina mashiko sana, ikiwemo album yake ya mwisho ambayo ameitoa. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimetrend sana, zimehit sana, na hizo ndio imefanya pia Kendrick Lamar aendelee kuwa kwenye chati ya muziki kwa muda wote, kwa sababu mshikaji akitoa nyimbo mpya basi ujue lazima kuna kivumbi kipya kitatokea mjini. Watu wa hip hop waga wanatetemeka sana wakimuona Kendrick Lamar ameachia muziki, kwa sababu waga anakaa kwa muda mrefu sana kwenye ile link ya kusikilizwa. Umeona? Tofauti na wasanii wengine, anatoa nyimbo wiki moja, wiki mbili inakuwa imeshapoteza ladha, lakini kwa Kendrick Lamar imekuwa ni tofauti. Imagine ngoma yake ya mwisho ambayo ilikuwa imefanya vizuri zaidi, ambayo iliongeleka sana ni The Heart Part 5 ambayo mpaka sasa hivi na zaidi ya watazamaji milioni 42 pale YouTube. Lakini pia ukiachana hiyo, kuna baadhi ya project nyingi tu ambazo ameziachia baada ya hiyo hapo, ngoma kama vile Cut Me Out, ngoma kama vile Rich Spirits na nyingine ambazo zimefanya vizuri. So endelea kufuatilia muziki kutokea kwa Kendrick Lamar kwa sababu ni mtu ambaye waga achoshi ya boy, umeona? Alafu niambie pia ni ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kwa Kendrick Lamar kupitia career yake ya muziki wa hip hop pale nchini Marekani. Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lee CK Papi, moto kabisa. Hakikisha ume like, ume comment na kusubscribe kama bado hujaungana na sisi. Thank you for your time, thank you for watching.